Mwana FA ameweka wazi ni kwa nini katika nyimbo yake mpya ya Sio kwa Ubaya amemshirikisha Harmonize. Unafahamu ya kwamba ni moja kati ya ngoma ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa muda mrefu kutokana na kile ambacho alikipost Harmonize kwenye Insta story baada ya kuweka picha akiwa na Mwana FA. Watu wengi akadhani kwamba kuna kitu chochote ambacho kinaweza kutokea. Sasa siku ya leo Mwana FA alifanya interview katika kituo kimoja cha redio ambacho cha Azam kinafahamika kama UFM, na akaweka wazi kuhusiana na swala hilo, kwa nini amemshirikisha Harmonize. Watu wengi wakawa wanajiuliza ni kwa nini, kwamba Harmonize ndio amemwomba collab Mwana FA akafanya naye au ilikuwaje? Sasa Mwana FA amefunguka na kusema ya kwamba collab hile alitaka kufanya na Maua Sama, lakini Maua Sama ikashindikana, akamuita Dimpoz akakaa naye chini, akataka kufanya na Dimpoz, lakini kitu kikubwa ni kwamba Dimpoz ndiye aliyemshauri Mwana FA kufanya ngoma na Harmonize. Karibu, hii ni About Bongo TV, mimi naitwa Dylan, sauti ya mjumbe wa burudani. Hapo chini kuna sehemu imeandikwa subscribe. Kama ni mwanafamilia mpya wa About Bongo TV, ibonyeze hiyo ili upate taarifa zetu kwa wakati sahihi na kwa muda sahihi. Mwana FA bwana ameweka wazi, nayo sauti yake hapa nitakuwekea na kufahamisha kitu ambacho amekisema. Yeye anasema kwamba Dimpoz, Ommy Dimpoz ndiye ambaye alimshauri kwa kumwambia kwamba hii ngoma ukifanya na Harmonize itafana sana, kwa sababu alivyoisikiliza Ommy Dimpoz anadai yeye mwenyewe Mwana FA kwamba midondoko, akaangalia na kusema ya kwamba akiwekwa Harmonize kuna hii hapa ngoma, ngoma itakuwa vizuri sana. Na of course ni kweli ngoma imetoka, ngoma imekuwa ni nzuri sana, watu wengi walikuwa wanasubiria kwa hamu. Ngoma inafanya vizuri sana katika YouTube channel ya Mwana FA pale ikiendelea kukimbiza. Hayo ndio majibu ya Mwana FA ambayo ameyajibu kuhusiana na nyimbo hiyo na kuhusiana na kwa nini amemshirikisha Harmonize. Najua hata ulikuwa unajiuliza ni kwa nini ameshirikishwa Harmonize na sio mtu mwingine, lakini hayo ndio majibu ya Mwana FA. Acha nikupe nafasi umsikilize Mwana FA kitu ambacho amekijibu kwa kusema ya kwamba Harmonize amemshirikisha kwa sababu Dimpoz ndiye ambaye alimshauri na kumwambia ya kwamba kwenye ngoma hii ukimshirikisha Dimpoz itafana sana. Hii ni About Bongo, endelea kufuatilia, subscribe ili kuendelea kupata taarifa zetu kwa wakati sahihi na kwa muda sahihi na kila siku, ili ujifunze mengi sana. Mimi ni Dylan DD3 na hivyo ndivyo ambavyo nakuwekea sauti ili upate kusikiliza. Karibu.
Wala sikuwa nimemfikiria Harmonize moja kwa moja.
Yeah.
Huo wimbo nilivyoutengeneza, kuna watu wengi wanaweza kufanya, kuna watu wengi wangeweza kuingia.
Yeah.
Then mimi nimemfikiria Maua Sama,
Right.
nikamsikilizisha Dimpoz.
Mm.
Dimpoz akasema, sikiza, wimbo umefanana na Harmonize babu. Yaani Dimpoz ndo aliamua Maua Sama asiwemo awepo Harmonize. Wala sikuwa nimemfikiria Harmonize moja kwa moja.
Yeah.
Huo wimbo nilivyoutengeneza, kuna watu wengi wanaweza kufanya, kuna watu wengi wangeweza kuingia.
Yeah.
Then mimi nimemfikiria Maua Sama,
Right.
nikamsikilizisha Dimpoz.
Mm.
Dimpoz akasema, sikiza, wimbo umefanana na Harmonize babu. Yaani Dimpoz ndo aliamua Maua Sama asiwemo awepo Harmonize. Wala sikuwa nimemfikiria Harmonize moja kwa moja.
Yeah.
Huo wimbo nilivyoutengeneza, kuna watu wengi wanaweza kufanya, kuna watu wengi wangeweza kuingia.
Yeah.
Then mimi nimemfikiria Maua Sama,
Right.
nikamsikilizisha Dimpoz.
Mm.
Dimpoz akasema, sikiza, wimbo umefanana na Harmonize babu. Yaani Dimpoz ndo aliamua Maua Sama asiwemo awepo Harmonize. Wala sikuwa nimemfikiria Harmonize moja kwa moja.
Yeah.
Huo wimbo nilivyoutengeneza, kuna watu wengi wanaweza kufanya, kuna watu wengi wangeweza kuingia.
Yeah.
Then mimi nimemfikiria Maua Sama,
Right.
nikamsikilizisha Dimpoz.
Mm.
Dimpoz akasema, sikiza, wimbo umefanana na Harmonize babu. Yaani Dimpoz ndo aliamua Maua Sama asiwemo awepo Harmonize. Wala sikuwa nimemfikiria Harmonize moja kwa moja.
Yeah.
Huo wimbo nilivyoutengeneza, kuna watu wengi wanaweza kufanya, kuna watu wengi wangeweza kuingia.
Yeah.
Then mimi nimemfikiria Maua Sama,
Right.
nikamsikilizisha Dimpoz.
Mm.
Dimpoz akasema, sikiza, wimbo umefanana na Harmonize babu. Yaani Dimpoz ndo aliamua Maua Sama asiwemo awepo Harmonize. Wala sikuwa nimemfikiria Harmonize moja kwa moja.
Yeah.
Huo wimbo nilivyoutengeneza, kuna watu wengi wanaweza kufanya, kuna watu wengi wangeweza kuingia.
Yeah.
Then mimi nimemfikiria Maua Sama,
Right.
nikamsikilizisha Dimpoz.
Mm.
Dimpoz akasema, sikiza, wimbo umefanana na Harmonize babu. Yaani Dimpoz ndo aliamua Maua Sama asiwemo awepo Harmonize.
Connected.
About Bongo TV.